Sasa hivi anaanza kuwa mfanyabiashara. Mzize imekuja bilioni 5 mezani. Ameshawishiwa bana, usiende usiende, huyu hapa sasa hizi anauza duka, si ndio? Kwa bahati mbaya alipata majeraha, lakini ni mchezaji mzuri. Lakini kwangu wachezaji wenye mindset ni wale wachezaji wenye uelewa kwamba bana, tukienda nje tutaenda kuongeza kitu. Kwanza thamani. Unamwona Msuva yule? Msuva hata mpira unaisha, unakaribia kuisha, lakini bado hataki kurudi Bongo. Atatoka huko ataenda kule, atarudi huko ataenda kule. Yaani hataki kurudi Bongo. Kwa nini? Kwa sababu anajua Bongo kuna siasa. Kwani Bongo kuna ligi brother? Bongo kuna siasa. Yaani ni siasa tu zimejaa. Sasa leo mtoto kama yule unaenda kumharibu. Unakumharibu. Hawatapata nafasi ya kutosha yule ya kucheza. Kipaji chake kinakufa. Lakini Yanga wamemuona akiwa Fountain Gate anakiwasha. Anatoka pale, kwani Fountain hawana milioni 5 ya kumlipa mshahara yule?
Wanayo.
Wanayo, lakini ni utoto na ni ushamba, na ninasema tena ni ushamba kabisa. Hawa wanaomsimamia Juma Abushiri wanapaswa kujitazama mara mbili. Wamepata tayari dili la kwenda mbele, ni mbele. Huyo Samatta, ngoja bwana. Huyo Samatta huyo ambaye leo amestaafu. Samatta alianzia soka lake Mbagala Market. Katoka Mbagala Market akaenda African Lyon. Akasajiliwa Simba. Alikuwa anakimbia sana Samatta, anatoka goli hadi goli na anafunga magoli. Huyo Samatta ndani ya miezi 6 tu pale, nusu msimu, akatoka zake pale Simba, akaenda zake TP Mazembe Nglabe. Akacheza misimu 5 pale, akachukua tuzo ya mchezaji bora Afrika kwa wanaocheza ligi za ndani. Anatoka hapo anaenda KRC Genk ya Ubelgiji. Akacheza hadi michuano ya UEFA Champions League. Akawafunga Liverpool kina Van Dijk, unakumbuka goli la kichwa. Anatoka hapo anaenda Aston Villa. Anatoka hapo anaenda Fenerbahce, anaenda Royal Antwerp. Baadaye tunamuona sasa hivi akaenda POEK. Sasa hivi yuko wapi? Le Havre ya Ufaransa. Si unanielewa vizuri? Sasa haya, hebu niambie kipaji alichokuwa nayo Samatta kwa kipindi kile na huyu Juma Abushiri wa sasa kuna utofauti gani? Yaani ni mule mule. Jamaa anakimbia, anapiga vyenga, ana energy, ana determination, ana work rate kubwa, eti akalipwe. Lakini anaenda kupoteza ile ndoto ambayo watu wengi tunatamani kuona wachezaji wengi wanacheza nje. Kina Miroshi. Miroshi leo anacheza zake nje pale, yuko Göztepe, si ndio? Ya Uturuki. Na kule akitoka kule anarudi anaenda zake kwenye timu ya taifa, anaheshimika, anapokelewa. Kevin John Mbappe yuko zake huko saizi anakiwasha. Sasa wewe eti oh, Yanga, Yanga. Siasa za mpira hizi.
Labda pengine wanaangalia, labda usikasirike bwana. Labda pengine wanawaza kwamba anaweza akaenda Yanga kwa mkataba wa miaka 3 ambaye inasemekana kwamba amempatia. Akikiwasha sana ndo apate njia ya kwenda nje.
Atapewa muda. Yanga Afrika nani anakupa huo muda? Yanga watataka mchezaji ambaye yuko matured. Kwamba nataka ni push to start, akiingia anafunga magoli, anatoa assist, anafanya kila kitu. Hata huyo Abushiri akiwa Fountain Gate kuanza kwake ni asilimia chache, mara nyingi anatokea wapi? Anatokea bench, na hata akianza hawezi kumaliza, atatoka kwa sababu bado ni kijana, anaendelea kukuzwa, analelewa, sio unaelewa? Na alikuwa hana hiyo pressure ambaye anaenda kwenda kuipata wapi? Mimi silii kwamba kwa nini ameenda Yanga, nalia kwa nini amepata ofa nje alafu yeye anang'ang'ania kubaki hapa. Na kwa nini nani anamshawishi abaki hapa? Kwa hiyo pesa anabaki hapa fanyaje? Trust me, kama ndo alikuwa anaenda Gent ya pale ya Ubelgiji, mshahara wake kwa milioni 23 hadi 30 hadi 50. Amepata milioni 5, aibu. Milioni 5 brother, mimi ninayo ya kumlipa. Yaani mimi hata ange, yani hapa, ati labda Abushiri angekuwa hata Simba kwa milioni 5. Milioni 5. Mimi nawaambia kaka, we mdogo wangu, we nisikize mimi, wote tumetoka kaskazini, tunatafuta hela. Achana na hizo milioni 5, kacheze Fountain Gate, mimi nitaiongezea pale kwenye mshahara wako. Kama ulikuwa unalipwa milioni 3, mimi naongezea na mitatu, utakuwa unachukua 6. Kama ulikuwa unalipwa 5, mimi nitaongezea 3, utakuwa unalipwa 8. Why not? Achana kabisa na mambo ya milioni 5. Wewe milioni 5 watu ni watu wa ovyo. Nimeona watu wana comment, unajua watu ni maskini sana wa fikra. Comment pale nimeona. Nimeona comment pale kwa Hansi amepost huyu jamaa. Wewe friji bovu wewe. Kwani wewe Mwamposa anakulipa shilingi ngapi? Wewe unataka kujua. Mimi nalipwa vizuri, lakini ukiachana kulipwa vizuri, tunatafuta pesa brother. Milioni 5 ni hela ndogo sana. Unakula siku 2 huna hiyo pesa. Siku moja tu watu wanakula inaisha. Huyu mtoto anataka kumvua nguo huyu. Wamzalishe milioni 5 ni hela gani? Haya, nyuma ana jopo la watu analipaje? Na hata kama ni Simba, huyu amepata ofa ya nje, ni nje kwanza, hamna haja ya kukaa hapa. Msikize Msuva, msikize Msuva.
Tunaweza kusema friji bovu kwamba pia wakati mwingine vilabu vyetu vinaharibu vipaji vya wazao bana, eh? Usisogee mbali sana huko sasa. Kuna nanili. Unaweza kusema kwamba wachezaji wetu pengine Simba na Yanga wanawaharibu. Iliwahi kutokea dili msimu uliopita kwa upande wa mchezaji Ladack Chasambi hivi hivi alipata dili la nje baadaye akakimbilia Simba. Pengine Simba na Yanga tunakubaliana zinaua vipaji vya wachezaji wazawa kwa sasa.
Yaani kiufupi umeongea point sana. Tumalize tu kwa kusema wanaua vipaji. Ladack Chasambi alikuwa anatakiwa Ulaya, na moja wa watu makini sana ni Shafi Dauda. Shafi ndo alikuwa anamsukia mpango. Bwana mdogo amepata ofa ya kwenda nje, akasema nataka nianzie Simba. Alipokuwa Mtibwa alikiwasha, watu wakamuona na timu ya taifa ya vijana. Bwana mdogo ameenda Simba pale. Amecheza msimu wake wa kwanza katibua huko. Kayamwaga huko, kajifunga huko Fountain, na mechi dhidi ya Fountain Gate. Unakumbuka? Pale kwa Araba Bati. Shughuli ikaanza kuharibikia pale, akawa apewe nafasi ya kucheza, wakaanza kupoteza imani kwamba labda huyu jamaa anatumika na nini. Na bwana mdogo yule kuna siku aliojiwa akasema yeye kwenye ligi hii anamkubali sana Maxi Mpia Nzengeli. Yaani hakubali mchezaji wa Simba hata mmoja, anakubali Max. Watu wanaanza connect dot, juzi alituambia anamkubali Max, labda kajifunga. Bwana mdogo amepotezwa kwenye game brother. Anaanza yule bwana mdogo sasa hivi anacheza yule nani yule mtoto mdogo. Nani yule anacheza yule winga yule wa Simba. Kuna huyu mtoto mdogo yeye na Mbegu amepandishwa kwenye timu. Kibaila.
Kibaila. Alitwanga mechi ya mwisho ya ligi.
Yaani Kibaila eti anapewa thamani kubwa kuliko Chasambi. Chasambi hachezi. Wameshampoteza, na mbaya zaidi sio tu kumpoteza yeye, ameshaharibiwa kisaikolojia. Psychological effect, kwa maana yule leo hata akisajiliwa sehemu nyingine hataweza kucheza vizuri, atakuwa anakumbuka kwamba kule niliharibu hiki kitu nikatemwa na nini. Yaani hadi aje kukaa sawa itachukua muda mrefu sana. Kina Muhilu, kina nani wengi tu tumeshuhudia kwenye ligi wanapotea. Mchezaji kutoka Yanga, kutoka Simba haumuoni kwenye ramani. Kwa nini? Kwa sababu ameshaathirika kisaikolojia. Alikuwa anakula vizuri maisha alikuwa anaenda vizuri, ghafla maisha yamepotea. So kwangu mimi nafikiri ili wachezaji wakue wanapaswa kwenda kucheza nje, waachane na mambo ya kucheza ndani.
Bana, neno moja kwa engineer ambaye inasemekana amemsajili.
Engineer yeye ni rais wa vilabu barani Afrika. Anapaswa kuruhusu wachezaji kwenda kucheza nje. Kama yeye amezoea kuwabana wachezaji wake wa Yanga Afrika wasitoke, asiingilie kwenda kuchukua watoto. Huyu ni mtoto huyu. Huyu mtoto anahitaji malezi huyu. Atacheza? Issue ni kwamba akienda pale atacheza. Kama atampa nafasi ya kutosha, well and good. Lakini wasimbane. Ikitokea timu inamtaka, labda kama ndo wamemsajili wao, kuna timu inamtaka, wamruhusu akacheze. Wasimbanie kama Mzize, wasiwabane kama wengine waliowabana. Faisal unaona sasa hivi anahangaika hapa hapa mjini, Simba Yanga, Simba Yanga. Anapotea, muda unaenda, umri unaenda, watoto wanapotea kwenye game. Timu ya taifa inakosa wachezaji ambao ni maprofessional. Naomba muende bwana.
Bwana unakimbia sana, asante sana.
Bwana wewe bwana, pokea pokea wewe unaenda wapi?
Dakika ngapi?